Mji wa Abidjan. ASEC Mimosas wametoka na alama moja, Simba Sports Club wametoka na alama moja. Ni sehemu gani ambayo Simba walikosea kiasi kwamba wameshindwa kuibuka na matokeo ya alama tatu kama ambavyo ilikuwa target yao mama?
Cha kwanza lazima tuwape big up ASEC Mimosas kwa mchezo ambao wamecheza. Wamecheza katika kiwango bora zaidi, wameweza kuwanyima mianya mingi sana Simba ambayo walikuwa wanajaribu kuitengeneza kuanzia katika eneo la kiungo. Ukiangalia first half, Simba alikuja na takriban viungo watano mpaka sita ambao kimsingi target kubwa ilikuwa ni kutengeneza connection baina ya midfielders na striker, lakini ASEC walifanya better zaidi kwa kuweza kuwanyima mianya hiyo Simba ama viungo wa Simba kuweza kutengeneza chances ambazo kimsingi zingezaa magoli. Lakini pia ASEC walikuwa bora zaidi katika mipira ile second balls ambazo walikuwa wakicheza, maybe Simba akiokoa unakuta mara nyingi walikuwa wana win wao, ama Simba akicheza katika gol lao unakuta mara nyingi wana win wao. Hicho kiliwafanya ASEC kuwa bora zaidi na kuendelea kuwa na tupata on targets mbili, lakini hazikuwa na kashikashi kubwa sana ama hazikuwa na effect kubwa sana ambayo iliweza kusababisha kuwa na kitu chochote kile kutokea golini. Ni mipira ambayo kimsingi goalkeeper ali receive just in normal way, lakini haikuwa na ugumu ama kumfanya yeye I feel like kuna hatari zaidi kuweza kucheza ile mipira. Second half Simba wamekuja wakiwa na changes kubwa, lakini still umakini ama ubunifu zaidi katika eneo la kiungo ambalo walikuwa wanalitegemea ulikosekanika, mpaka mwalimu anakuja kumwingiza Kibu Dennis Prosper pamoja na Fred, lakini still kulikuwa kuna mianya mingi sana ambayo kimsingi nilikuwa natamani kuona Kibu ama Miquissone wakiingia katika time ambayo ilikuwa ni current, kwamba zilikuwa zimefika labda mchezo kwenye dakika ya 60 70 hivi wakapata nafasi, kwa sababu kulikuwa kuna spaces nyingi sana ambazo zilikuwa zinaachwa na backline, hasa fullbacks wa ASEC, lakini Simba walishindwa kuitumia kwa sababu walikuwa wana wachezaji wengi ambao ni type yao ni midfielders na sio runners. Kwa hiyo nafikiri kama wangepata nafasi akina Miquissone, akina Kibu Dennis katika muda ambao ulikuwa uko sahihi, nafikiri wangeweza kupata matokeo. Yeah.
Kwa unadhani ni plan mbovu ya Benchika imeshindwa kuwapa Simba ushindi au pia quality ya wachezaji wa Simba imepelekea kile ambacho kimetokea?
Not about plan kuwa mbovu, lakini lazima tuzungumzie ubora pia wa ASEC. Unaweza ukawa na plan iliyokuwa bora zaidi, ila opponent ambaye una compete naye akawa bora zaidi kuweza kuizuia ile plan ambayo umekuja nayo. Tunasema football nowadays ni kitu ambacho kinataka uwe an arts, sio, lakini ni science, kwamba lazima nitasoma, lazima niwafanye watu waburudike katika mchezo, sio? ASEC wamefanya hivyo, wamekuwa well compact, wamecheza karibu karibu, hawajaweza kuachia mianya mikubwa sana ambayo iliweza kuwafanya Simba kustruggle kwa muda mrefu kuweza kutengeneza chances. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tu kwamba ilikuwa ni plani mbovu kwa mwalimu labda Benchika, lakini lazima tusifie ubora ambao walikuwa nao ASEC katika zile phase ambazo nimetoka kuzizungumzia. Yeah.
Ni mchezaji gani ambao unadhani Simba walimkosa ama amekuwa na performance lakini haijafikia ile target ambayo ama ile peak ambayo tumezoea kumuona nayo?
Niliwahi kusema katika interview before ya match kwamba Clatous Chota Chama amekuwa katika kiwango bora zaidi. Kama uliweza kufuatilia katika kipindi cha kwanza kwenye kuanzia dakika ya 20 pale alikuwa na kama dakika 10 hivi ambazo kimsingi alifanya interchanges nyingi sana kiwanjani na wachezaji wenzie. Alikuwa anapishana na Ngoma, kuna muda alipishana na Babacar, kuna muda alipishana na Kanouté. Zile interchanges ambazo alikuwa anazifanya kiwanjani, kama wachezaji wenzie pia wangekuwa na uwezo wa kufanya vile, na imani kungekuwa kuna kitu kingetokea, kwa sababu tunapofanya interchanges means unaanza kuwavuruga hawa wenzio, sio? Ina maana wanaweza wakashindwa kukufuata, wanaweza wakashindwa kufanya marking ambayo ilikuwa bora zaidi. So pale unapofanya vile, tunapaswa pia kuwa na wings ambao kimsingi tukifanya interchanges Kuna spaces ambazo watakuwa wanaziacha back kuja kufanya defending kwa yule mchezaji ambaye atatoka katika space. Means akitoka yule fullback kunakuwa kuna space ambayo itapigwa behind the line balls, anakimbia maybe ni Miquissone au Kibu, kama wangelikuwepo wangeweza kufanya kitu. For instance, nini katika hiki kitu walikuwa wanakifanya sana ASEC Mimosas, kuanzia first half, second half, mara nyingi sana walikuwa wana uwezo wa kucheza karibu karibu, huku wakiwavuta mabek wa Simba, hasa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala, zilikuwa zinapigwa long balls behind the line, unakuta wachezaji wao wengi wakawa wana win kuweza kucheza ile mipira. Kwa nini? Tayari tumeshakwisha kusogeleana, tumecheza karibu, tunawatoa opponent katika ile space waliokuwepo, lakini pia tunatengeneza mazingira ya sisi kuweza kushambulia eneo ambalo litaachwa na backline. That's
Performance ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior Tshabalala siku ya leo kwako umeionaje?
yes. Naam. Still superb since ameenda amejoin katika national team, amecheza AFCON, kiwango chake kimekuwa bora zaidi, na nafikiri pia Simba wanaweza wakawa wanajiuliza zaidi nani atafuata baada ya Mohamed Hussein Zimbwe. Amekuwa katika kiwango bora zaidi, anavaa badge ya captain, means ana present kile ambacho kinastahili kuwepo katika mkono wake. Nimpongeze, amecheza mpira mzuri sana, ameweza kufanya covers nyingi sana, amefanya tackles nyingi sana. Tulikuwa tunaangalia game kwa unanipa hapa some credits za kwake kwamba ni mchezaji ambaye ameongoza kucheza tackles nyingi sana na amewin well enough, lakini pia hata backline ya Simba kwa upande wa leo walikuwa na makosa machache ambayo kimsingi hayapaswi tena kurudiwa katika michezo kama hii. Ukifanya mistake moja ndo hiyo hiyo, ni umakini wa opponent. Lakini wameweza kucheza vizuri. Ukimwangalia Henock Inonga, ukimwangalia Shomari Kapombe the same pia, nani Shemfon Malon. Lakini kikubwa zaidi Simba pia wana miss a defensive minded player, a pure defensive player. Hawa wengine kina Ngoma, kina Babacar, na feel like ni wachezaji ambao wanapenda kucheza, lakini sio muda mwingi kufanya defending. Hatuwezi kuwa na timu ambayo tunakuwa wepesi sana kufikiwa katika backline. Sio kitu kizuri. Lazima kuwa kuna ukuta ambao unaanza kuilinda backline before hawajafikiwa backline. So nafikiri mwalimu pia anaweza kaboresha hivyo, lakini anaweza kaboresha kwa namna gani? Kwenye system of play, sio kukawa hakuna mchezaji tela kiwanjani. Nadhani umeona cover ambayo alikuwa anafanyia Kibu Dennis, ana drive, anaenda kwenda ku attack, but for the same time ana lose ball pale pale, ana charge kuja kufanya covering. So wanahitajika wachezaji wa design kama ile pale, lakini still kuna pure defensive minded player, mchezaji ambaye ni midfielder ambaye yeye utashi wake ni kufanya nini? Kuzuia. Natamani apatikane mchezaji wa design kama ile kwenye timu kama hiyo ya Simba.
Safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club imepata nafasi kadhaa, lakini imeshindwa kuzitumia kwa maana ya converting rate yao imekuwa ya daraja la chini sana. Lakini tukiachana hiyo, kuna mtu anaitwa Pa Omar Jobe pamoja na Fred.
Yes. Fred, yeah.
Hawa ni wachezaji ambao wote wameingia kwenye dirisha hili dogo kwa ajili ya kuja kutoa tiba ya hiyo eneo. Nadhani mpaka sasa performance zao zinaweza zikawasaidia Simba kufika nchi ya ahadi.
Still wanahitaji kuprove kile ambacho wanacho, yaani kwa namna ambavyo wamecheza mechi, si kana kwamba ni wachezaji ambao hawapati time ya kucheza, ni wachezaji ambao wanapeana, kuna game orientation between Fred na Job. Once akianza Fred anakuja Job kumaliza, sio? Kwa hiyo hii time ambayo wanaipata ni time kubwa sana, ambapo kimsingi as a striker unakuwa supposed to prove. Lakini nitaprove vipi? Timu inachezaje? Sio? Sasa nikaprove tu pasipokuwa na team organized ambayo kimsingi inaweza ikawa bora kwetu. Siwezi nikaingia timu ikiwa iko chini, maybe inacheza mid block, sio? Lakini tukienda kufanyia attacking najikuta labda niko mimi na wing moja, kama ambavyo ilikuwa inaonekanika kipindi ambacho ameingia Fred, ama first half kwa unaona alikuwa mara nyingi anakuwepo mtu wa kupress ambaye alikuwa ni Sadio Kanouté, then anakuwepo na Omar Jobe.
Mara nyingi muunganiko wa timu ndo unawafanya pia hata washambuliaji kuweza kufanya nini? Kufanya scoring, kwa sababu kunakuwa kuna chances zimetengenezwa. Na ndo maana nikaanza kusema kwamba tusiwalaumu tu Simba kwamba wamefail katika system of play ama game plan, lakini tuangalie ASEC walikuja vipi, walikuwa na mpango upi wa kuweza kuitekeleza hii mechi, si ndivyo? Kwa hiyo still Pa Omar Jobe na Fred wana room kubwa sana ya kuweza kufanya makubwa zaidi ya hivi ambavyo watu wanaweza kuona. Watu tayari wameshakuwa na imani na wao, si ndivyo? Hivyo wanatakiwa kuprove. Na striker hahitaji muda mrefu sana. Najua striker nowadays hatuwataki tu strikers ambao wanaweza wakafanya scoring. Tunataka strikers ambao wanaweza wakafanya ku create his chances kwa team kuweza kupata matokeo. Naweza nikawa deep lying playing as a number 9, sio? Lakini nikawa sifanye scoring, lakini uwepo wangu mimi ndani nikawa na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi sana kwa hawa midfielders ama players ambao wananizunguka kuweza kufanya scoring.
Umezungumza vizuri sana. Bahati nzuri wewe ni coach.
Naam.
Wewe unapewa jukumu la kumchagua Jobe pamoja na Freddy. Nani aanze kwenye kikosi chako ili akupe wewe matokeo?
Still nitaenda na Fred cause ni mchezaji ambaye ana energy kubwa kiwanjani, lakini ni mchezaji ambaye walau kuna asilimia fulani hivi akipata mpira tunakuwa tuna uhakika kwamba ana uwezo wa kufanya nini, wa kutunza. Hana mambo mengi mguuni, ila akipata mpira kama timu iko down means anaweza akatunza, akasubiri, akafanya. Tofauti na Job. Job hicho kitu hana. Job ninavyomuona just an goal targeter. A hundreds anawaza nifanye running niweze kwenda kufanya nini, niweze kwenda kuscore. Kwa hiyo itatokana na namna ambavyo nina uhitaji kwa hiyo siku, lakini kwa mimi for instance leo nilitamani aanze Fred, then kama baadaye atakuja kuingia Job, it's okay. Yeah.